Jamaa amelala sana.
Sio ati unadhani wewe mara mwisho kusikia ngoma ya Swanky ilikuwa lini? Tuache yani ile kwamba mtu aseme ati nimekuja na wewe umepeza lini kusikia Swanky ametoa ngoma.
Muda.
Nikitoka ilikuwa game iko fresh, ilikuwa inaenda poa, wasanii wa Malindi walikuwa wanachangamka. Lakini sasa nimerudi nimepata Clever Boy kidogo, Clever Boy ndo amekuwa na consistency hivi karibuni, lakini YT, nani huyo Swanky, JASLU wote wamelala.
Jaslu.
Ukweli useme watu wamelala. Na baada ya hiyo nimeona pia wamechangamka, wameamka, nani akaja kan reply hapo watoa ngoma, nani Clever Boy ni kesho nadhani yeye naye anatoa ngoma. Namngojea Swanky. Swanky lazima atatoa ngoma. Nimemfuata DM, lazima atatoa ngoma. Lazima WAAMKE.
Kwa hivyo jamaa WAAMKE.
Lazima WAAMKE. Lakini JASLU sasa akipiga peke yake, kuna ngoma ametoa peke yake mazee juzi. Sikutaka kuliongelea lakini nimesikia vibaya sana. Kuna ngoma inaitwa Habibi. Sijui lakini siwezi ongelea kila mtu, lakini mimi venye namjua JASLU na uwezo wake. Ile ngoma ni haikuonyesha, haikuweza kumuexpose, yani kumuonyesha ni ule uwezo wake kamili. Project tunataka tutafanya, tuna project tunataka kufanya. Anaitwa Chrismatic.
Okay.
Ina alikuwa amelala sana, amelala. Lakini sijui labda ni mambo mengine hapo wanafanya, lakini huyo na wamelala wasanii wa kike WAAMKE.
Amelala.
Pokomo Princess ndo naona sasa yuko moto, wengine bado sijaona.
Kwa hivyo wale wengine pia na wale wasanii wengine pia WAAMKE. Tuseme yani wasanii wote WAAMKE.
Wote wamelala, wote WAAMKE. Wasanii wa Malindi nyote kusanyaneni muamke.
Wasanii wote wa Malindi. Hiyo inakuaje bana, uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Show na kama kawa bana, kila siku za wiki we here kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, information nyingi sana bana popote ulipo bana. Hii ni Shampuzy Show na kama kawa bana, mega shout out the guy behind the camera, Mr. Tajiri Jeff. Leo bana nimepata nafasi nyingine kupiga story na mkali fulani, one of an amazing G bana, mtoto wa taifa Mr. Sadi Seth. Inakuaje G?
Shwari kabisa.
Ni mtoto wa taifa ama ni mtoto wa nini?
Mtoto wa taifa vile vile.
Kuna jina lingine pia unatumia.
Sadi One.
Kuna ingine pia.
Sadi Seth.
Acha, kuna ingine pia. Si kitu ya warembo, kitu kinahusiana na warembo warembo hivi. Dr.
Sija King of Love.
Love, si Mr. Love ama nini? King of Love.
Si King of Love ati kwa mapenzi, yani kwa katika muziki ya mapenzi. Sasa ndo tukajiita King of Love, lakini si haihusiani na warembo. Tunaimba tu content.
Haihusiani na warembo. Lakini mwisho wa siku pia nyimbo ambazo tunaimba za kipenzi zina za warembo.
Yaani za mapenzi kuna si warembo. Kwa sababu utaimba nini kama si warembo?
Huwezi imbia wanaume.
Warembo tu warembo. Sasa utamwimbia mwanaume mwenzako tena.
Poa sana. Bana, inakuwaje jiko poa?
Uko poa kabisa.
Nairobi iko vipi?
Kwema, mambo yanasonga tu inshallah.
Mambo yako poa?
Tunashukuru Mungu mambo yanasonga.
Mbona utusaliti ukatoka Malindi ukaenda Nairobi ji?
Sijatoka Malindi. Sijatoka Malindi. Mimi bado ni wenu bwana. Unajua siku zote mtu unaishi na ndoto, una ndoto. Kwa hivyo unang'ang'ana ukisonga mbele, si kurudi nyuma. Sasa unaanza Kisumu ndogo, msanii wa Kisumu ndogo, msanii wa nini mpaka msanii wa Malindi. Alafu sasa hii pia si ati nimesaliti Malindi, lakini hata kwa bio yangu nataka ni kuwa addressed as in msanii wa Kenya.
Wa Kenya.
Nataka kudeal na Kenya, sitaki kudeal na Malindi peke yake.
Oh, wow, napenda sana, nadhani hiyo ni kubwa sana.
Lakini bado ni
Yaani vile umeenda Nairobi, my information kibao sana. Uko poa lakini mwanzo kuna kitu umeenda Nairobi kwa kupoa pale umerudi, alafu kuna juzi kuna kitu nataka tuzungumzie kuhusiana na post ambayo uliweka ulipofika Malindi hivi.
uko poa kabisa.
Ulisema wewe wanangu mmenyamazisha game sana yani. Ukataja kina YT Kid, ukataja Clever Boy, JASLU na Swanky OTR, ukawauliza vipi huko? Ukasema huko mjini mjue nina hasira huu mwaka sijatoa ngoma, mjue nikilipuka sipoi. Mwamba vipi, unadhani jamaa amelala sana?
Sio ati unadhani wewe mara mwisho kusikia ngoma ya Swanky ilikuwa lini? Tuache yani ile kwamba mtu aseme ati nimekuja na wewe umepeza lini kusikia Swanky ametoa ngoma.
Muda.
Nikitoka ilikuwa game iko fresh, ilikuwa inaenda poa, wasanii wa Malindi walikuwa wanachangamka. Lakini sasa nimerudi nimepata Clever Boy kidogo, Clever Boy ndo amekuwa na consistency hivi karibuni, lakini YT, nani huyo Swanky, JASLU wote wamelala.
JASLU.
Ukweli useme watu wamelala. Na baada ya hiyo nimeona pia wamechangamka, wameamka, nani akaja kan reply hapo watoa ngoma, nani Clever Boy ni kesho nadhani yeye naye anatoa ngoma. Namngojea Swanky. Swanky lazima atatoa ngoma. Nimemfuata DM, lazima atatoa ngoma. Lazima WAAMKE.
Kwa hivyo jamaa WAAMKE.
Lazima WAAMKE.
Unadhani vile umekuja labda umekuja kuambia jamaa oya makinikeni, kwa sababu nadhani pia kule jiji naona jamaa wanafanya kazi sana pia.
Watu wanapambana je, watu wanapambana. Kwa hivyo nataka pia nile Malindi kukue Yaani ichangamke. Una kina Kusa wanakuja kupiga mashow, alafu unapata hakuna msanii, yani wasanii wa Malindi ni kidogo wenye wanatoka wana turn up kuja kupiga ku curtain raise na vitu kama hizo, kwa sababu watoi nyimbo. Sasa kama mtu hujatoa nyimbo, utaja kuimbia mashabiki kitu gani?
Utaambia nani?
Ndio hapo sasa wang'ang'ane, tutoe manyimbo, tuwe active. Unapata kitu, opportunity kama hizo zikikuja, unatoka unapiga ni hivyo, maanake unajua anayekutazama ni nani.
Ukweli. Napenda sana pia wewe umepiga muda sana. Nadhani pia mwaka mmoja umepiga hujatoa ngoma bro. Mbona unatuweka hii distance yote? Mbona unatupatia hii gap kwa nini bro?
Kulikuwa na vitu nashughulikia, vitu vingi sana na vikubwa. Lakini watu wamelalamikia sana, na kesho niko na kitu kwa ajili ya mashabiki zangu YouTube kesho tawekea ngoma kuondoa lawama na kuambia wale, ili kuonyesha mfano, si ati nawaambia hawa mmenyamaza alafu mimi sina nyimbo.
Okay. WAAMKE. Hapo wewe umelala. By the way, ni mwaka mzima ambao umepiga ambao hujatoa ngoma.
Kwa hivyo kesho ni
Labda na pia tulipoona umeenda Nairobi pia tumekuona kwa studio fulani zingine pia kule nini na nini. Nimekuona pia na ukaribu na ma producers wengine na wasanii wengine pia kule wakubwa. Mwamba tuseme hivi jamaa kasha sainiwa na studio Nairobi ama ndo nini? Labda unapika piko saizi na hutuambii ama kitu gani?
kupikwa kweli napikwa, nilienda nikatafuta exposure, lakini hapo kwa kusainiwa kwa sasa kwanza sitaliweka wazi lote kwa sababu hao wenyewe hawakuwa wamenilaunch. Wangekuwa wamenilaunch ningeweza kuwa na hiyo nini ya kusema nimesainiwa, lakini nimeenda kule nimepata exposure, nimesoma vitu vingi kuhusu hii game na mambo mengi tu.
Yeah.
Kwa hivyo mengi makubwa yanakuja, kwa sababu kule nimeenda nimejipanga mtu wangu. Nimekuja mtu mwingine tofauti sana.
Au sio kule by the way, nadhani ni kitu kizuri sana. Nadhani ni vizuri ama ni muhimu sana msanii, kila msanii apate nafasi ya exposure vitu kama hivyo, kuenda kukumingle na maproducer tofauti, wasanii tofauti. Hiyo hali imekufanyaje wewe kama msanii?
Imeniongeza kwanza katika usanii bado imeniongeza, na katika mawazo venye nafikiria kama msanii venye unajiweka, na katika utunzi, kila kitu kuhusu msanii. Alafu pia nimeenda kusoma kitu chengine hapo kwamba tunajichukulia poa sana. Tunajichukulia poa maanake kuna ile mtu ametoka kulala tayari yeye mwenye akilini kwake yuko mimi ni msanii fulani wa Malindi, nikitoa ngoma kuna watu fulani wanakuja wana comment wana like, basi nishafika. Lakini kule nimeenda nikafundishwa pia mambo ya kuna kitu kinaitwa marketing.
Marketing, yeah.
Maana wengi si tunang'ang'ana ile ngoma itoke studio, ikitoka studio tunasikia raha, lakini kumbe stress ni ile ngoma baada ushaitoa studio sasa. Itafikaje mashabiki, itafikaje kwa hizi media houses hivyo. Nimeenda nikasoma mambo mengi hiyo marketing, mambo ya pia katika lyricist.
Kuandika nini?
Kuna vitu fulani katika wimbo ambavyo ni lazima viwe, manjonjo fulani ambao ni lazima yawe ili kufanya wimbo uwe memorable, hata mtoto aweze kusing along hivyo vitu kama hivyo. Kwa hivyo nimesoma vingi, yani vingi sana.
Wow, napenda sana, nadhani vitu ambavyo nimeviona hapo ama nimelearn pia. Nadhani umesema, umesisitiza hiyo marketing muhimu sana. Kwa sababu nadhani wasanii wengi wakishatoa ngoma leo wakiona jamaa yule amecomment pale kali kali sana, jamaa ashafika.
Marketing.
Kwa hivyo bado kuna zaidi.
Bado kuna safari. Ngoma ikitoka studio yani basi ndo wapo sasa, ndo kichwa chafaa kiwe sasa utulii sasa. Manake ngoma ikishatoka studio ukiweka YouTube kuna kumarket, kuna ulipe hiyo marketing ulipe, kuna na siku hizi kwanza ziko nyingi, kuna YouTube nini marketing hapo ya YouTube, kuna Instagram kwa hizi social handles hivyo.
Yeah, sure.
Alafu pia yaitwaje hii? Yaitwaje, kuna digital platforms. Unajua wengi sasa hivi tumekwama pale YouTube. Unatoa ngoma unaweka YouTube pale, unaenda unalala.
Yeah, sure.
Hiyo utapata hata kwa copyright, hata mimi naweza iba content yako. Uzuri wa digital nimeenda nikasoma ni kwamba ina brand content yako na inaiweka watermark. Sasa hivi mimi nikichukua ngoma ya wewe, hata ukachukua ngoma yangu, mimi sijaweka YouTube, wewe ndo kaweke YouTube. Bado mtu akiingia pale kwa about akienda kusoma ataona ni title ya ngoma afu na msanii wa hiyo ngoma.
Ni yako bado.
Hata uka change pale juu bado kule chini, unaona.
Bado ita, yeah.
Sasa uzuri hao mambo kama ndo watu wanafaa wajifundishe, tusitegemee YouTube peke yake. YouTube si kila kitu, kuna platform ambazo zinalipa vizuri. Zile namba ambazo unazipata YouTube ukazipata kwa hizo platform, uko mbele sana. Kwa hivyo tusiinvest kwanza kwa YouTube sana.
Wow.
Tutumie kwa sababu wengi wako wana urahisi wa kuifikia wengi, lakini tusitegemee sana hiyo. Hasa sasa Malindi.
Okay. Kwa hivyo tutumie angalau digital platforms kadhaa nyingi kwa wingi sana ili kuiuza pia. Na pia nadhani ni muhimu pia tujue pia umesema ni muhimu pia wasanii pia wajue kuhusiana kwamba Hizo baadhi ya digital platform kwamba zinauza na pia ziko bora pia kuliko. Nadhani wasanii wengi huku ukiangalia baadhi ni baadhi tu ambao wako na hizo, utasikia msanii anakuambia kuna Boomplay. Si wengi utasikia sijui Boomplay, Spotify, sijui na nini na nini. Anyway, napenda bana. So far bana, umekuja, umetulia. Nadhani umepikwa kwa sababu pia tukiangalia hiyo distance umenyamaza sana. Na wakati pia ulikuwa huko ulikuwa unapiga kazi sana by the way, na ulikuwa unapiga vizuri sana. Sisi tulikuwa na mzuri sana, na tulikuwa na kwa bora sana. Ukisema kwamba umeenda Nairobi kuongezwa maarifa ji. Eh bana, kazi ambayo unasema inakuja kesho tunatarajia nini? Sidhani mazishi sana.
Kazi ya kesho kwanza. Tukiongelea kazi ya kesho, hiyo sio yule mimi wa sasa, lakini nimeitwa kwa sababu ya mashabiki wangu walikuwa wamenipeza na kunitamani. Lakini hiyo kazi ya kesho watu wataona imeandaliwa, imeproduciwa na Tiger, ambaye Tiger ni wa Malindi kama unavyojua.
Yeah, Tiger na Malindi.
Ni Malindi, ni project tulifanya mwaka jana, tulirekodi mwaka jana. Lakini sikuweza kuitoa, nikawa nimeenda hizo shughuli zingine nikanyamaza. Lakini sasa nilipofika, si kwamba sina project zingine mpya. Nikasema kwanza acha nisafishe
Ya ile ya kitambo mwanzo nimalizane na hiyo.
nisafishe hii gallery yangu ambayo imejaa manyimbo ya kitambo, niziweke kwanza. Ni nzuri nzuri, ni poa poa, afu ndo nini, kwa sababu mtu anaenda kigrow. Siwezi nikatoa yenye nimerekodi jana nitoe leo, alafu yenye nilirekodi mwaka jana nikaja nitoe kesho. Mtu hata una ile growth yako.
Yeah, sure.
Sasa ndo hivyo.
Ukweli kweli.
Lakini kuna mengi bro. Yaani unaenda, unajua kitu cha kwanza ambacho kilinishangaza ni ile umetoka kwenu venye wasema huku umetoka ujiamini mkali. Unaenda mazee, baada ya zile project mpiko mpaka unasikiza zako za nini tena, unajitoa makosa.
Aha. Unakuta mafundi kule.
Sasa unapaka mwenyewe tayari unajitoa makosa. Ile unachezea ngoma msanii mkubwa, mfano tuseme Jovial.
Aha.
Lakini hata bado hajaanza kusikiza, yeye mwenyewe unaanza hapo ndo unaanza kuiona makosa.
Asha asha.
Lakini sasa nimerudi kwa mtu mwingine mazee. Nimerudi kwa mtu mwingine. Mengi, nimejifunza mengi sana.
Okay, mwanzo umemtaja Jovial by the way, ni baadhi ya wasanii ambao niliona pia mki hang out nao sana. Ume hang out na wasanii mastaa kibao sana. Na nadhani ndio maana umelearn pia vitu vikubwa sana. Labda by the way Jovial ni mtu aina gani? Kwa sababu pia naona ukaribu pia naye sana.
Jovial ni mtu mwingine, yani cha kwanza yuko friendly na yani mnakuwa marafiki haraka na yeye. Na kitu ambacho sikuwa najua kuhusu ile ni kumbe yale maisha yake ambayo tunayoona katika, tuseme maisha, tuseme yani yule Jovial tunamuona katika TV, yule katika TV ametoa ngoma yule hapo kwa TV, na mwenye yani tunapatana naye, yani kuna ile ambayo umemweka, yani kuna ile wakati hata mimi wakati nakutana naye ilikuwa kuna ile namuogopa, najua nakutana na star mtu wangu, huyu ni superstar, nani ambaye amjui?
Tofauti. Ehe, ndio hivyo. Ehe.
Lakini baada ya dakika kidogo yani tukakuwa yani yani ile urafiki, yani mnaongea kama nini, kama ni mimi na wewe mtu. Ni kama mimi na wewe, yani tumejuana toka juzi na ndo tunajuana leo.
Yeah. Ehe.
Yani yuko friendly yani kiasi cha ajabu. Yani sikutarajia kuna star anaweza kuwa yuko hivyo. Na tulipiga story, maana mara kwanza alikuwa anamuogopa ambaye alikuwa tafuta turekodi. Afu nikawa namuogopa ambaye. Sasa dakika kama baada ya dakika 10 kwani kama nimemzoea toka juzi yani hivyo bwana.
Ushamjua ehe.
Ni mtu fresh sana, mtu poa, mtu unaweza, mtu yote unaweza catch naye yule.
Okay. Umesema kwamba kesho kuna kazi ambayo unaitoa na pia umesema pia kuna album. Umeona pia kwa mitandao pia umesema kuna album ambayo inakuja yako.
Nimesema kuna album inakuja?
Umesema kwa sababu pia kwa hiyo posti ambayo ulisema nina album tatu humu ndani. Angalia pia ulisema nina album tatu humu ndani. Tupe hilo bwana la album.
Niko na album tatu ndani, lakini sikusema kuna album inakuja. As in, wakati nawaambia waamke kwa sababu yani niko na nyimbo yani nyingi zinaweza toshea album tatu.
Waamke. Oh, una nyimbo nyingi sana hizo.
Si ati ni album tatu tayari nishazipanga, hii album itakuwa ya kwanza, ya pili.
Ehe.
Niko na nyimbo nyingi kiasi kwa yani zinatoshea album tatu.
Ukizipanga zitapiga tatu.
Ndio nikamwambia wachangamke, maana hizi nyimbo zafaa kutoka. Maana nyimbo ziko complete, siwezi baki nikizisikiza mwenyewe, zina mpaka unasikiza nyimbo mpaka mwisho unachoka.
Ehe.
Zinafaa kutoka. Sasa watu waamke, wachangamke. Na kesho kuna ngoma naachilia inaitwa Barua. Naachilia lyric video kesho next week. Yaani sasa hii inabidi kila Friday tunawapa kitu.
Kwa hivyo kila Friday kuna donge fulani linaingia, au sio?
Huu mwaka wananidai sana.
Ehe.
Wananidai. Hey, mara mwisho kutoa ngoma sikumbuki ilikuwa hata lini.
Inabidi upige projects kabla mwaka hauishi upige projects za kulipa huu mwaka bana.
Nawalipa mashabiki zangu na waahidi mengi. Nitawalipa na mimi nimeongea hapa. Nitawalipa. Alafu hapa hapa Malindi niko na collab na kuna collab nazipanga tayari na magwiji hapa Malindi. Hao ambao walikuwa wamelala nataka kuamsha na collab.
Ehe. Wale walikuwa wamelala tu waamke.
Si kwa ubaya lakini kweli mlikuwa mmelala, nataka kuamsha sasa.
Ehe.
Muamke mfanye ile kitu ambayo watu wanawategemea mfanye. Sasa hata watoto wengi ukawaambia watajie list ya wasanii wa Malindi. Mtu atakutajia Njita, akutajie Hawatafika watano, niko na uhakika. Hawatafika watano. Wewe nitajie ya watano. Wasanii watano ambao wako active sasa hivi. YT mara mwisho kutoa ngoma sijui ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei. Nani Clever Boy kidogo sasa hivi ameng'ang'ana. Namcheke na yule dogo ni mkali. Na huyo dogo pia nitafanya naye kazi.
Ako poa.
Yuko poa, nitafanya naye kazi. Nimeishi kutamani kufanya naye kazi, lakini kuna wakati nilimcheki akawa yeye amesafiri.
Okay.
Alipokuja mimi nikawa nimesafiri. Lakini tutapiga ngoma naye. Alafu niko na collab na Wahidi nyingi zitatoka na wasanii wakubwa hapo hapo Malindi kwanza. Alafu tutaingia Mombasa. Zitatoka dogo dogo ikifika mwakani hivi, mwaka ujao hivi, nitakuwa nimemalizana na nyinyi sasa, nianze shughuli zingine.
So kwa hivyo ni kama unataka kumalizana kwanza na home, alafu sasa zile kubwa kubwa zako na akina Jovial na akina nani na akina Arrow Bwoy zitoke. Si ndio?
Kabisa. Mwendo kwa ushashika kasi vizuri, tunaendelea kuziacheza.
Kando na Jovial, labda ni msanii gani ambao umefanya kazi naye pia mkubwa wa Nairobi?
Sidhani kama naweza lisema kwa sasa kwa sababu hata nikiwa huko nimefanya kazi na wasanii wengi, lakini siku display ama sikuweka kwa sababu sidhani kama ilikuwa ni sahihi kwa wakati huo wa kuweka. Mpaka manake unajua hao wasanii wengine ni brand, huwezi kutaja hivyo haraka haraka hivyo. Kwanza unajua wengi tunaanza kurekod alafu management ziketi waonge biashara ndio ngoma itoke. So siwezi enda kukurupuka kwanza kusema nimefanya huu na huu na huu, lakini nimefanya na wasanii wengi wengi sana.
Okay, napenda sana by the way. Umesema wasanii wengi wamelala sana. Kwa hivyo hata nilikuwa nikuulize ni msanii gani ambao unaona anafanya vizuri huko, lakini umeniambia Clever ako poa by the way, si ndio? Clever ako vizuri.
Consistency yake iko poa.
Ako na consistency poa pia. Na pia uimbaji wake.
Uimbaji wake Clever Boy bro anaimba vizuri. Na naona pia wali team up na JASLU wakatengeza kundi wanajiita JASLU na Clever. Wanakuja vizuri wote wawili, iko poa. Naona wana mangoma makali makali hapo, wanapikiwa na sango vitu vyuma, lakini JASLU sasa akipiga peke yake, kuna ngoma ametoa peke yake mazee juzi. Sikutaka kuliongelea lakini nimesikia vibaya sana. Kuna ngoma inaitwa Habibi. Sijui lakini siwezi ongelea kila mtu, lakini mimi venye namjua JASLU na uwezo wake. Ile ngoma ni haikuonyesha, haikuweza kumuexpose, yani kumuonyesha ni ule uwezo wake kamili. Ile ngoma
Inabidi irudi jikoni.
mimi ingekuwa ni yangu mimi ningerudi jikoni upande wa production wa labda hiyo video na audio pia. Sijui alitengezewa na nani, lakini
Haipo fresh.
katika zile ngoma zake zote hiyo kidogo imeko chini kiasi.
Okay, msanii wa kike by the way, msanii wa kike huku ambaye unaona anafanya fresh.
Msanii wa kike ambaye anafanya fresh. Niliondoka kwa kuna wasanii wa kike, nimerudi na nampatana tu na sijui kama ni wa Malindi huyo Pokomo Princess ni wa Malindi. Napatana tu na Pokomo Princess kila mahali, Pokomo Princess tu ndo anaongelewa, sijui wengine walienda wapi. Lakini kuna kike mmoja ambaye ni best yangu. Tuna project tunataka tutafanya, tuna project tunataka kufanya. Anaitwa Chrismatic.
Okay.
Ina alikuwa amelala sana. Huyo amelala. Lakini sijui labda ni mambo mengine hapo wanafanya, lakini huyo na wamelala wasanii wa kike WAAMKE!!.
Melala.
Pokomo Princess ndo naona sasa hivi yuko moto, wengine bado sijaona.
Kwa hivyo wale wengine pia na wale wasanii wengine pia waamke. Tuseme yani wasanii wote waamke.
Wote wamelala, wote WAAMKE!!. Wasanii wa Malindi nyote kusanyaneni muamke.
Wasanii wote wa Malindi.
Tunawahitaji, tunataka tu push industry ya Malindi songe mbele. Sasa nyinyi mkilala nyinyi ndo tunawategemea. Mimi peke yangu hata nikaja nikasema natoa ngoma mimi peke yake na consistency, bado hatutaenda mahali kama Malindi. Nafaa tu kuje Malindi. Unaona ma event siku hizi hata Njita analeta manini kina nini. Sasa ni sisi tunahitaji kuonyesha kwamba nasi pia tunajiweza, ndo Njita anaweza piga ma connection kwa nini hivyo. Kwa hivyo tuamke, tuamke jamaa, tupige kazi, tuamke, tuingie ma studio. Ingieni ma studio bwana, acheni kulala.
Au sio? Hiyo barua ambayo inakuja kesho ni wewe umeimba peke yako kama kuna ni collab?
Barua ni single nimeimba peke yangu, hiyo ni ngoma.
Labda utuonyeshe kidogo tu, labda kidogo tu tafadhali.
Nimeandika barua, simpe yoyote, tena hakikisha kwake imefika. Hoi ni wa dharura, sitaki yoyote, alivyonishika na papatika, nasikia fununu, bamba ndo anakotokea, au ndiyo sababu nimeganda moyo ukiteketea. Yeah.
Nasikia fununu. Bado tunaweza fanya collab, wasemaje?
Sio mbaya, tunaweza hit
Niambie ukweli, niambie kweli kwa kamera kama ndio unaweza taka kufanya ama sauti yangu itakuharibia bure bro.
sauti. Kwani siku hizi kuimba sauti?
Nitakushusha brand.
Lakini Bado lazima uwe na sauti mwanzo.
Siku hizi kuimba sauti. Watu mtu yote anaingia studio kuimba, kuimba siku hizi naona ni content bwana.
Lazima uwe na sauti mwanzo. Lakini lazima pia una sauti angalau.
Hata talent wameweka chini.
Lazima pia una sauti angalau at least.
Sasa ndugu yangu kama Vera Sidika anaingia studio anaimba, wewe utashinda kuimba.
Amazing conversation na wana Amazing G, Mr. Bana Sadi.
Lakini sasa inatumia Sadi 1.
Sadi 1.
Yani nimerudi upya, nimeenda mpata exposure, nimeenda nikaji pika pika upya tena, nimerudi tena mpya Sadi 1 aka mtoto wa taifa kama kawaida.
Brand fresh. Au si. Bana Sadi 1 aka mtoto wa taifa, waweza mfollow kwenye mitandao ya kijamii kwa hapo hivyo Sadi 1, baada mtafuta kwenye Facebook, Instagram, popote hata YouTube by the way. Alafu pia kesho kuna kazi fulani amazing sana ambayo inatoka barua ametuonjesha. Alafu pia akawaambia message nyingine amazing sana, akawaambia bana inabidi muamke bana wasanii, amkeni nyote wasanii wa Malindi nyote amkeni. Amesema hivyo Sadi 1, akamwambia muamke, alafu game iende vizuri sana. Alafu pia amezungumza story nyingi sana, labda na vile amelana vitu vingi sana kule Nairobi, maishu kibao sana, story za kumarket, story za mambo na social na digital marketing pia za kuhusu kuuza mziki na issue nyingi sana kibao sana bwana. Hii ni Shampuzy Show, alafu mega shout out the guy behind the camera Tajiri Jeff, asante sana kwa ku make sure bana picha hii bana inakufikia kama kazi bana. Mimi naitwa Shaban Francis.